Taarifa ya awali baada ya tathmini kufanyika tutatoa chanzo cha moto ni nini, lakini taarifa ya awali ni hitilafu ya umeme. Baadaye sasa uchunguzi wa kina ukishafanyika tutaeleza chanzo cha moto kilikuwa ni nini na tathmini ya uharibifu uliopo. Kwa hiyo tuwape pole sana, lakini mambo matatu ya kuzingatia. Cha kwanza, janga hili limekuwa sio la kwanza kutokea katika mji wetu. Na hisi kama sio mara ya tatu inatokea. Nilikuwa nawaomba kwa kauli ya serikali tuzingatie sana taratibu za moto kwa maana ya wafanyabiashara. Cha kwanza, ishu ya bima ya moto ni muhimu sana kwa wafanyabiashara. Lakini kingine, kuhakikisha kwamba tunapoondoka ama tunapofunga maduka yetu, kuhakikisha kwamba hakuna ishu umeme au kitu chochote ambacho kinaweza kuanzisha moto ukiwa umekiacha ndani. Kama ni zile switch nini tunazima, socket tunazitoa. Kama kuna vitu vyovyote vile ambavyo vinaweza kusababisha moto kuweza kuviondoa. Lakini tatu, kupeana taarifa mapema sana tunapoona hili tukio. Kauli ya serikali ni kwamba tunawapa pole sana. Tukawa tunaomba sasa baada ya tathmini kwa wale ambao wameunguliwa na bidhaa kwa maana ya maduka, kujua ni maduka mangapi, lakini ni kiasi gani cha uharibifu ambacho kimetokea, nadhani tutasema. Lakini kwa wale ambao tunajua biashara zetu, nakuta wengi wana mikopo ya benki, wanafanya nini, baada ya ile tathmini tutajua namna gani ya kukaa na mabenki kwa ajili ya kuwapa relief, yani kuwapa ahueni hawa watu ambao wamekumbwa na hili janga. Serikali iko pamoja na nyinyi, inawapa pole na tuko tayari kusaidiana ama kushirikiana kwa lolote kuanzia sasa hivi. Lakini pia naomba katibu wa chama anaweza akasema jambo kwa ufupi kidogo. Karibu katibu.
Nami nitumie tu fursa hii kwanza kutoa pole yetu wote wana Njombe, wana CCM, kwa sababu mabanda haya yote ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Tuwe pole sana kwa wale wapangaji ambao tayari walikuwemo mle na bidhaa zao, lakini amani kama ambavyo amesema msemaji wa upande wa serikali, tathmini itaendelea kufanyika kujua uharibifu uliotokea, lakini pia kujua chanzo cha tatizo hili limeanzia wapi. Lakini kwa ujumla tunawashukuru sana Jeshi la Zimamoto na wananchi wote ambao tumejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kusaidiana juu ya kuhakikisha kwamba moto tunauzima kwa wakati ambao umefanikiwa. Tunashukuruni sana, tumejitoa kwa kweli kwa nguvu zetu zote na ushirikiano wetu wote, kila mmoja kwa namna ambavyo aliweza kutoa ushirikiano katika kuhakikisha kwamba tunaudhibiti moto, na kweli tumeudhibiti hapa pale ambapo umeweza kufikia. Tathmini itakapopatikana basi tutaendelea kupeana taarifa na kujua chanzo cha moto kimetokana na nini. Kwa kweli sisi kama Chama cha Mapinduzi tumepokea tukio hili kwa majonzi na masikitiko makubwa sana, kwa sababu wako watu walikuwa na mali, wengine wameshusha mzigo leo na wengine walikuwa wamejiandaa kwa namna nyingine kwa ajili ya kujitafutia riziki. Hili ni janga letu wote wana Njombe na wana CCM. Kwa kweli tunasema tumepata pigo kubwa na tutaendelea kupeana taarifa kadri ambavyo utafiti utaendelea kufanyika. Nadhani kesho asubuhi nadhani tutakutana hapa na wale wahusika wanaohusika kuweza kuona kwamba chanzo ni nini, lakini kuona wale wanaohusika na majanga basi kuona tathmini ya hasara ambayo imeweza kupatikana. Asanteni.